All right, now pressure is mounting for NASA co-principals Raila Odinga and Kalonzo Musyoka to be sworn in as the people's president and deputy president, respectively. The Lower Eastern chapter of the People's Assembly held in Machakos town today rejected calls for national dialogue and demanded immediate swearing in of the duo. Raila said any attempt by Jubilee to create a rift in NASA will fail since the coalition was committed to its electoral justice agenda.
NASA, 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 NASA.
Machakos Golf Course Open Grounds is where the National Super Alliance convened a People's Assembly for NASA-controlled counties of Machakos, Makueni and Kitui. The four NASA principals were each given a bow and arrow as a symbolic sign of the battle ahead. NASA leader Raila Odinga was also given a Bible for use during their planned swearing-in ceremony on January 30th.
Kwa hivyo mimi naambia nyinyi tarehe 30 mwezi wa Januari, Raila na Kalonzo watakuwa pale Uhuru Park. Mimi Raila Amolo Odinga na hapa kwamba mko tayari? Mko tayari?
I was born here, I've grown here. And today, Ndugu Raila, I want to caution you. You will go nowhere. You will never go in exile. Hapa ni nchi yetu. Ama mnasemaje? Hakuna nchi safi kama Kenya. Therefore, kama the late Mzee Ole Ntimama one time alisema tutakanyagania hapa. Kana mwazi hata mbaitu? Wangapi anasema tutakanyagania hapa mpaka kiumana?
Hakuna mtu ambao anaweza kusema ya kwamba ni Raila Amolo Odinga ama Kalonzo Musyoka ni amekataa dialogue. Sisi kama wananchi ndio tumekataa nini? Dialogue. Na kama ni mambo ya kuapishwa, ni sisi wananchi ndio tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka lazima waapishwe.
Hakuna dialogue, na tunasema kuapishwa tukiwa tunasema kwa sauti. Hiyo inamaanisha Wakamba wamekuja level ingi, kwa sababu hiyo mambo yote wanakataa wakinyamaza mpaka wewe unajionea mwenyewe. Kwa hivyo mambo yameharibika.
The NASA Brigade says it will use the annulled August 8, 2017 presidential poll to legitimize the oath.
Tutaonyesha kwamba sisi tulishinda. Ndio sababu tunasema tunaenda na ile matokeo ya tarehe 8 mwezi wa 8. Hiyo ndio uchaguzi. Ile ya tarehe 26 mwezi wa 10 ilikuwa na Uhuru na Kenyatta walikuwa wanashindana.
However, Kalonzo and Moses Wetangula appear to suggest there was still a window for dialogue with their Jubilee counterparts.
I'm just warning all of us as Kenyans. And that's why I said it pains me. If we don't hold dialogue between now and the 30th, we shall hold dialogue thereafter, but under very difficult, different situation.
Hatukubali wizi, lazima haki ifanyike kwa Raila na Kalonzo na NASA.
Raila asked the NASA fraternity to stop the 2022 campaigns and focus attention on reclaiming the allegedly stolen victory.
Wakati hii mambo itakuja na iishe na ukalie kiti, tunaomba, tunauliza, tunakusii nyinyi wengine watatu, 2022 iwe ile maneno tulizungumza ya Kalonzo, hiyo itimie.
Profesa, tafadhali, tafadhali profesa, sisi tuna ile swara tuliua, jamaa wakashika wanaenda naye, tunafuata tushike ile tuchinje kwanza, Wakenya wakule. Ile ambayo iko porini 2022 tutasaidia Kalonzo kuwinda na kushika na sawa.
The NASA team heads to Mombasa over the weekend. Patrick Amimo,